Kinywa changu kitamke wazi, nakupenda. Ni mimi nimetoka ubavuni mwako, nipende siku zote, nilinde siku zote.
Nitamfanya msaidizi, nitamfanya msaidizi, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanya msaidizi, nitamfanya msaidizi, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana amejaa huruma, amejaa. Bwana amejaa huruma na neema. Bwana amejaa huruma,
Amejaa.
Bwana amejaa huruma na neema. Haleluya, haleluya.
Kila ampendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Ndugu zangu wapenzi, Aneti na Filimoni, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutulia muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu wote walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Tafadhali nataka sauti. Sawa. Filimoni na Aneti, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama Kristo, kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Filimoni nakupokea wewe Aneti uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na.
Kukuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Mimi Aneti
Mimi Aneti
nakupokea wewe Filimoni
nakupokea wewe Filimoni uwe mume wangu,
uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
nimeahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu
katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tupige magoti. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu, ili Baba aliye asili ya kila ubaba awape hawa bwana na bibi harusi neema yake, wawe mmoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana. E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sale au hamtaki? Wakumbatiana wewe.
Angalia wanavyopendeza, wanang'ara kama mwezi. Angalia, angalia
Wape hao washika wenyewe yote ili na ili. Angalia simu inatoa vizuri. Angalia simu inatoa vizuri. Unaangalia.
Itaharibika. Jaribu kuingia kwenye kamera nyingine, sijajua sasa. Haiwezi kutolewa. Haiwezi. Labda inawezekana.
Hivi ni nani, nani huyu atakayetoa sadaka? Ni mimi na wewe na yule, sote tutoe sadaka kwake Bwana. Wewe ndugu, fikiri, fikiria, tafakari kwa umakini, ni sadaka gani utoe kulingana na wema wa Mungu wetu.
Enyi Wakristo wapenzi, njooni Bwana anatualika kwenye karamu. Enyi Wakristo wapenzi, njooni Bwana anatualika kwenye karamu. Kwanza ndugu, tazama meza yake inavyopendeza. Bwana na wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Kwanza ndugu, tazama meza yake inavyopendeza. Bwana na wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Njoni Bwana atuita, meza yake sasa i tayari. Haya simama, nenda nawe ushiriki. Enyi Wakristo wapenzi, njooni Bwana anatualika kwenye karamu. Enyi Wakristo wapenzi, njooni Bwana anatualika kwenye karamu. Kwanza ndugu, tazama meza yake inavyopendeza. Bwana na wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Kwanza ndugu, tazama meza yake inavyopendeza. Bwana na wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Kwenye karamu. Enyi Wakristo wapenzi, njooni Bwana anatualika kwenye karamu. Kwanza ndugu, tazama meza yake inavyopendeza. Bwana na wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki. Kwanza ndugu, tazama meza yake inavyopendeza. Bwana na wateule wameizunguka meza yake. Haya ndugu, simama nawe ushiriki.
Endelee kuwa na heshima. Na ninyi ndoa yenu hii, hakuna ndoa nyingine mtakayofunga, ndio imetoka hapa.
Hapa ni mpaka mfe. Kama mlikuwa na ratiba ya mengine mengine, aisee, imeisha. Kwa hiyo hapo ndio imetoka, hamna ndoa nyingine. Itunzeni ndoa yenu na mkaiheshimu. Msikubali mtu akachezea ndoa yenu. Hata mkiona leo tangulia huko unaanza kujiuliza hivi alifunga ndoa, yaani ni nini kimeharibika ndani ya nyumba? Mbona amekata tamaa? Lakini ni kwa sababu ameruhusu watu wamechezea ndoa zao. Ninyi ni wanangu, ni vijana wangu. Baba akielekeza kwa maneno ikashindikana, mtumia kiboko. Kwa hiyo Aneti mwanangu, nimekubatiza mwenyewe, yaani ni mtoto wangu wa kuzaa kabisa. Nimekubatiza mwenyewe kwa maji hapa na nikakupaka mafuta, nimekukomunisha. Yaani sakramenti zote za kuingiza katika Ukristo nimefanya mimi. Kwa hiyo mwanangu, usiende kujaibisha. Tena Aneti ni mdogo wangu anayenifuata. Kwa hiyo wewe una kila sababu ya kupigwa viboko. Kwa hiyo jipange mwanangu. Na baada ya hapo, ninaomba ikiwezekana, nyie vijana muanze kuimba kwaya. Sawa? Kwa hiyo kuanzia leo wote wanaoingia kwenye ndoa, kwenye kwaya niwaone. Ili kila Jumapili niwe nawaona mnavyovaa. Kwa hiyo kuanzia wiki zinazokuja huko ninyi wawili niwaone kwenye kwaya. Kwa sababu kwenye kwaya ni rahisi zaidi kuwakamata kuliko mkiwa kule uraiani kule. Kwa afadhali muwe mbele hapa tu tunafanana sare hapa. Si unaona leo vaa vyeupe na mimi vaa vyeupe. Kwa hiyo na ninyi kwaya na ninyi wanandoa nataka muingie kwenye kwaya. Au ni maagizo wala sio maombi. Ukiwa baba muda mwingine ni kuagiza. Utekelezaji unabaki juu yenu. Basi yote kwa yote tunatakia yote mema, na mliofika basi muendelee kuwasindikiza kwa sala. Najua hapa kuna wengine wanasema ameishia, apendeza, vile gani. Hayo hayawasaidii. Waombeni waishi katika sakramenti ya ndoa. Ni vijana wadogo ambao mkiwakwaza wanaweza wakaishia kulia. Kwa naomba muwasaidie kwa sala. Na Aneti huyu ni Mkatoliki lakini aliyetoka upande mwingine. Kwa hiyo baba zake na mama zake, shangazi zake na kila kitu ni sisi humu ndani. Haitapendeza sisi tukawa sababu ya ndoa yake kuvunjika. Ninaomba sana tumshike mkono ili imani hii aliyoipata kwa bahati njema kabisa ndani ya mwaka mmoja kupata huduma zote sio rahisi. Kwa hiyo imani hii aliyoipata humu ndani aendelee kuipenda na kuilea siku zote. Sitafurahishwa na hata mara moja nisikie kuna Mkatoliki amekuwa sababu ya makwazo kwa ndoa hii, na hasa kwa binti huyu. Tumsaidie, bado anahitaji mengi kufundishwa juu ya imani yetu kwa maneno na matendo yetu. Tusiwakwaze. Hata mkienda huko mnapo sijui nini mnawaambia maneno, wameshahubiriwa hapa yametosha, kule mahusia ya nini? Kwa hiyo kule MC wa leo nisisikie sikie mahusia huko. Tafadhali, si MC na bado utafuatilia huko. Mahusia huko mwisho wa siku anakuja kuharibu hata mahubiri mazuri aliyopewa hapa. Kwa hiyo kama mnawaambia muwape zawadi tu na mle walio muondoke. Wewe unawashauri wewe, mbona kwamba amekushinda? Kwa hiyo niombe hilo jitahidi. Kwa hiyo na msikubali kushauri ovyo ovyo, sawa? Hii ni sakramenti. Mlezi wa sakramenti, baba wa sakramenti ni padre. Kwa hiyo mmeshindwana huko, njoni moja kwa moja kwa padre baba yenu. Nipo mimi, yupo nani? Njoni. Msikubali mtu yote akajua siri za ndani ya nyumba yenu. Afadhali mniambie mimi nimekula kiapo cha siri. Sio inaeleweka eh? Mna jambo lolote, padre mke wangu hajui kuoga, njoo uniambie. Padre mume wangu hajui kupiga mswaki, njoo uniambie. Nitamwita na nitamwelekeza. Mimi ni mlezi wa masakramenti. Nisisikie mnaenda kuomba ushauri kwenye kijiji, sijui kwenye mtaa, kwa balozi, sijui kwa nani. Kwa hao wote wana matatizo yao wewe. Achana nao, watakupotezea muda. Si imeeleweka wewe Filimon na Aneti? Yaani nyinyi na hivi ni wadogo. Na hapa kuna fimbo nyingi. Naona wenyewe tupate baraka. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu.
Amina.
Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli na wote.
Amina.
Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, Kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele mbinguni.
Amina.
Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Mtakatifu.
Amina.
Asanteni sana, sherehe njema.
Hivyo na picha hapo sawa. Nataka kurekodi na karaza hivi ndio inatoka sawa.
Maisha mema.
Si waje tu jamani.
Twamtakia dada yetu maisha mema, twamtakia dada yetu maisha mema.
Wale kule wewe shika hapo.
Wageni wamefika, wageni wamefika.
Hapa watoto wapishane kidogo hapa.
Wageni wamefika. Poleni jamani, poleni. Tunakaribisha hapa imani jamani, tunakaribisha.
Heshima kwa wazazi, huku wazazi wakipita kuwavisha maua.
Hey, pandisha mwamvuli. Tutu mwamvuli.
Harusi itaibwa na sisi wenyewe. Harusi itaibwa na sisi wenyewe. Iyo mama, iyo mama, iyo mama, iyo mama, iyo. Iyo mama, iyo mama, iyo mama, iyo mama, iyo. Iyo mama, iyo mama, iyo.
We mtoto we.
Wageni wangu msikae, wageni wangu tafadhali msikae. Endelee kusimama hivi.
Nitawainua maharusi, walishainuka tayari, basi nitawaleta hapa mbele ili waweze kutuburudisha kwa wimbo mmoja. Karibuni maharusi wetu hapa mbele. Maharusi wetu hapa mbele muweze kutuburudisha kwa wimbo mmoja. Tafadhali.
Huyu ni mfupa, mfupa katika mifupa yangu, na tena ni nyama, na nyama katika nyama yangu. Utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo, na sasa ni mwili mmoja. Utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo, na sasa ni mwili mmoja. Kelele, tuimbe kwa shangwe, shangwe leo tuwashangilie. Ndoa yenu idumu, mkazae matunda mema.
Nyama yangu. Utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo, na sasa ni mwili mmoja. Utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo, na sasa ni mwili mmoja. Yelele, tuimbe kwa shangwe, shangwe leo tuwashangilie. Ndoa yenu idumu, mkazae matunda mema. Yelele, tuimbe kwa shangwe, shangwe leo tuwashangilie. Ndoa yenu idumu, mkazae matunda mema.
Mmetimiza ahadi mliyoweka kwa kificho, na sasa siyo siri,
na tumeshuhudia. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu, na tena ni nyama na nyama katika nyama yangu.
Leo ndio leo,
Leo shangwe leo, ndio leo leo, tufurahi wote.
Tumwimbie Bwana
leo shangwe leo, ndio leo leo, tufurahi wote.
Bwana meremeta,
Bwana meremeta,
Bwana meremeta,
Bwana meremeta,
wanameremeta,
Bwana meremeta,
tazama wanawaka waka,
Bwana meremeta,
Bwana meremeta,
Bwana Wote na Mwana na Roho, leo shangwe, leo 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 tufurahi wote. Wanameremeta, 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 tazama wanawaka waka, wanameremeta, wanameremeta, wanameremeta.
DJ huyu
Hizo nyimbo bwana
za kipumbavu sana.
Madada hawa mcheki kweli.
Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketiye juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Anayewalisha ndege wa angani, ndiye anayeshusha neema, kwa viumbe vyote.
anashusha
Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketiye juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Jua na mwezi nazo nyota za angani, ndiye aliyeziratibisha, zawadi ya maisha.
akanipa
It's the kids, baby.
Ayo, kutoka alo baby ni chumwa dharani, mimi nataka waumie, baby ni kisi hadharani, Tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, tete, nifunze kutembea ayo kutoka tete, baby ni chumwa hadharani, ninataka waumie, baby ni kisi hadharani, ninataka waumie. Kichanganya taarifa mtabana, ulikuwa wapi kipindi na ulivyo switi switi, ulikuwa wapi kipindi na sexy sexy body, baby ulikuwa wapi kipindi na sina test baby baby, oh baby nakupenda mama, nakukunda mpenzi ambaye wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye akitoka mimi kwa anafata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Wakitoka wazazi anafata mpenzi ambaye.